Wanaposimama wapinzani wakaja akakwambieni nchi hii imejaa umaskini, nchi ambayo haina ajira. Dunia nzima wazee wangu, kuna nchi 195 ambazo kati ya hizo 193 ndio zinazotambuliwa na United Nation. Katika nchi 195 duniani hakuna nchi hata moja ambayo haina maskini. Wako matajiri, wako maskini, wako hali ya katikati. Na haya wakija waulizeni wale mafisadi, waulizeni kwamba nchi gani duniani haina maskini. Umaskini hajauleta Mheshimiwa Rais, umaskini umeumbwa, upo. Kama tulivyoumbwa rangi tofauti, vipimo tofauti, dini tofauti, na umaskini na utajiri na hali ya kati upo, hauwezi kuondoka. Lakini pia dunia nzima hakuna nchi hata moja iliyoweza kuajiri wananchi wake wote. Ajira ziko namna tatu: serikali inatoa ajira, serikali inawezesha wananchi kujiajiri wenyewe, na wananchi wenyewe wana namna yao ya kutafuta maisha yao. Ajira namna hiyo tatu zinapatikana. Lakini hakuna nchi duniani katika 195, katika nchi 195 duniani, nchi mbili tu ndo ambazo hazina deni au zina deni dogo sana ambazo zinahesabika kama hazina deni, ni nchi ya Brunei na Qatar. Nchi hizo tunahesabu hazina deni, lakini nchi 193 zilizobakia dunia nzima zina madeni makubwa na zimefurika kwa madeni. Sasa Zanzibar sio nchi ya mwanzo kukopa na kuweza kulipa. Waje wakujibuni kama nchi ngapi duniani hazina madeni au hazina kopa, wazikopi. Waulizeni maswala hayo. Sasa wanapokuja kuzungumza na wananchi hawa upinzani, wasikupotosheni. Hivi vitu ni vya kawaida duniani, lakini vile vile wanaenda na masuala ya ubaguzi, na haya yote wameona hawana ya kuzungumza, kwa sababu Mheshimiwa Rais anatekeleza, anafanya mambo makubwa.